Wameingia, jua kuna hapa Moroaima. Bwana asifiwe. Na hapa kwetu Moroaima ipo. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni wageni, tuje tuwatambue majina yenu, mmetokea wapi, mko na sisi mpaka lini, mko mtaa gani, tuje kuwatembelea. Kanisa letu limetawanyika, yaani kuna watu wa namna mbalimbali wametoka maeneo mbalimbali, mpaka kule chuo cha VETA wako watu, kule Sawe mwisho wa nchi kule kuna watu, kule mkoani Miomboni juu kuna watu. Kwa hiyo mgeni, hamna mahali ambapo upo sisi hatupo, tuko kama Voda, Airtel. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Naomba wageni tusogee mbele tuwatambue majina yenu. Wakati wageni wanakuja namna hiyo, kanisa tumpe Bwana maua yake. Wageni njoo mara moja, kimbia hapa mbele mara moja utuambie majina. Wageni mlioinua mikono, naomba mje mara moja haraka haraka kuokoa muda. Mungu awabariki sana. Tunawapenda, kanisa letu linawapenda wageni. Tunajisikia vizuri kwamba mchana wa leo tumeabudu, tuko na malaika wa siku ya leo, watatuambia jambo la uponyaji. Karibu wageni, endeleeni kuja, endeleeni kuja wageni, endeleeni kuja, endeleeni kuja, tujipange hapa mara moja. Na we mwenyeji, kama uko na mgeni ukanyamaza, nitakwambia we ni mchoyo, lakini sisi hatuna uchoyo. Kama uko na mgeni umevunga wewe, tusimtambue mgeni wetu wa mchana wa leo, tutakutafuta. Bwana asifiwe. Baba, karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana.
Amen.
Pia ninaye furaha kubwa, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili. Mimi kwa jina ni ndugu Elisha Tahani kutoka Kiru Ndogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pale pia tunamtukuza Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nimefika hapa kwa mara yangu ya kwanza kuwasalimu na pia nimefurahi kuwaona kwamba mpo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo nasema kwamba karibuni hata huko tuliko Kiru Ndogo.
Amina. Bwana akubariki baba. Unajisikiaje? Naona kama una furaha sana kwa mahali hapa asubuhi ya leo. Nasikia kama una furaha fulani na kukereketa ndani.
Sana, sana. Sana.
Amina.
Ila sina nafasi ya kutosha.
Ni mahali ambapo ulikuwa unapawazaga kama utafikaga vile, lakini leo ukafika.
Ndugu, ninashukuru sana kwa sababu mimi nimekuja kutoka Kiru Ndogo. Juzi niliwasiliana na mchungaji kwa njia ya simu kumsalimia kwa mara ya kwanza. Hatujaonana kwa uso, lakini imetokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa sababu mchungaji askofu nimemwona siku ya mazishi ya mchungaji Emmanuel Gadie kule sehemu ya Masakta. Ni mara yangu ya kwanza kumwona na kumtambua.
Amen.
Kwa hiyo leo ni mara yangu ya pili tena kumfahamu.
Amina.
Tutakuwa nanyi katika Bwana. Asanteni.
Amina. Mungu akubariki sana sana sana. Barikiwe. Karibu.
Asante. Jamani, mimi nafikiri mnanifahamu, nilishakuja nikajitambulisha. Mimi ni Bwana Peter Harweri Tui. Kwa hiyo tuko pamoja.
Amina.
Nilikuwa sipo, nilisafiri kidogo na sasa nipo.
Amen. Unaishi Nakwa?
Niko Nakwa.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Zakaria Yuda kutoka Barangdalalu Katesh. Nimependa tunasikiliza radio na leo mara ya kwanza ndio tumeweza kuja kufika hapa tushiriki na ninyi.
Karibu sana.
Amina, amina.
Umejisikiaje kuwa mahali hapa?
Tumefurahi sana, mara nyingi tunasikia radio huku kwetu, mara nyingi tunasikilia sana, tumetamani kufika hapa tuonane na ninyi.
Amina, ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulina Antoni, nimetokea Mbulu, kwa sasa hivi nakaa Bagara, nitakuwa na nyinyi kwa muda wa miezi 3.
Amen. Karibu sana, karibu mno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote kupitia jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mary Nanga, natokea Kirudiki. Tuko pamoja. Mungu awabariki.
Amina.
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Hizi habari Kirudiki umezipataje?
Nilielekezwa na mchungaji.
Ulielekezwa?
Ndio.
Mungu akubariki kwenye redio.
Hapana. Mchungaji wangu.
Aha, mchungaji wako ndo amekuelekeza huko. Mungu akubariki sana kutoka Kirudiki. Karibu, jisikie huko nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Najihisi kama mwenyeji katikati ya wageni.
Amen. Unasikia hiyo lugha? Anajihisi kama mwenyeji katikati ya wageni. Yaani kwa baba hamna mgeni.
Kwa majina naitwa Diana Jonathan, natokea Nakwa Ziwani. Nawapenda.
Amina.
Amina.
Amesema amina Bwana. Barikiwe sana. Karibu kutoka Nakwa Bagara. Naomba ushemasi wa Nakwa umtambue kwa ukaribu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha kuwaona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu amenifikisha mahali hapa.
Amen.
Mimi nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Nasali kanisa la International Single.
Amen.
Nitakuwa nanyi kwa muda mfupi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusonge mbele.
Amina.
Imani inahitaji moyo.
Amen.
Tukaze mwendo.
Amina.
Jamani, Yesu ni mwema sana.
Amen.
Mbarikiwe.
Amina. Mungu akubariki sana sana mno kwa kutupa tumaini la kuendelea mbele. Mungu akubariki. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Madam Tina, natokea mkoa wa Arusha, lakini kwa sasa hivi nipo hapa Bagara Sekondari.
Amen.
Nitakuwa na nyie kwa muda ambao nitakuwepo hapa Bagara, nitakuwa nasali pamoja na nyie, lakini kwa siku ya leo ni mara yangu ya kwanza.
Amina.
Ndio, nawapenda.
Amina. Madamu kutoka Bagara, umechagua fungu jema na Mungu akubariki sana mno. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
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 Amina.
Mbona watu wasemi wengine amen? Hebu semeni tena.
Amen kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Samsoni Paulo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia. Niko hapa Babati na ninaabudu kanisa la Elim Pentecost.
Amen.
Kwa hiyo mimi ni mchungaji wenu mtarajiwa.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu akubariki sana mno. Mungu akubariki. Tumekutana tena huku kwa Yesu. Huyu namfahamu ni miaka mingi. Wakati nikianza kuja hapa PRC nilimfahamu enzi hizo akiwa anaimba nyimbo za Injili.